Okay. Karibu tena, ni wakati mwingine mzuri kabisa wa kuweza kujifunza hesabu za darasa la nne. Usikose kusubscribe hii channel kwa sababu itakuletea video nyingi sana wakati ujao, na tuna video nyingi sana za wakati uliopita. Ni wakati wako sahihi kabisa, mtoto mzuri, wa kuweza kujifunza kidigitali. Kwenye YouTube ni sehemu moja muhimu sana ya mtoto kuweza kujifunza. Kwa nini? Tajiri mmoja duniani mkubwa sana anaitwa Elon Musk alisema hivi, mtu akitaka kupata ujuzi wowote ule anaotaka aende YouTube kwa sababu ni free, aende Google kwa sababu ni free. Kwa tunavyoshuhudia sasa hivi ulimwenguni, teknolojia imezidi kuwa kubwa sana kiasi kwamba hakuna sababu ya mtu kulalamika kwamba hawezi kitu fulani, kwa sababu kila kitu kipo open. Sema watu wanakosa muda wa kuanza kufanyia kazi kitu ambacho anataka kukifanyia. Sawa? Nini? Nasema hivi, hizi ni hesabu darasa la nne. Okay? Tunaenda kufanya hesabu hizi hapa. Hata darasa la tatu anaweza kufanya hesabu kama hizi hapa. Sawa? Nimechukua tu sample hesabu chache na kutoa hatua jinsi ya kufanya hesabu. Naenda kutoa hatua jinsi ya kufanya hesabu, kwa sababu hizi hesabu zinaweza zikatolewa kwa mtu wa darasa la tano hata la sita hata la saba, lakini mimi nimesema darasa la nne. Kwa nini? Kwa lengo la kuwasaidia waliopo au wanaingia kwenye mtihani. Kwa majina naitwa Mwalimu Paul Mgaya. Usikose kusubscribe hii channel, lakini pia kama unatamani au unapenda vipindi hivi kwamba viendelee kuwepo, basi unaweza ukatoa mchango wako mdogo tu, shilingi 200 yako, shilingi 500 yako, shilingi 1000 yako kupitia M-Pesa namba 0755754391 na Tigo Pesa 0779578768. Okay? Basi tutaenda kujifunza kama ifuatavyo. Okay? Tunaanza na hesabu ya kwanza. Okay? Hii hesabu inasema 5640 gawanya kwa 5. Okay? 5640 divided by 5. Jibu lake litakuwa ni ngapi? Jibu lake litakuwa ni ngapi? Hii hesabu ili upate, kitu cha kwanza kabisa na kushauri kwamba lazima uipeleke kwenda kwenye njia ndefu, long way division. Okay? Tunagawanya kwa 5. Hesabu inasema 5640 gawanya kwa ngapi? Kwa 5. Utaratibu wa kugawanya hesabu tunaanza hivi. Hapa tunashauriwa kwamba tuanze kutenga namba moja moja kwenda kugawa kwa namba ya nje. Tunatenga hii namba 5, tutagawanya kwa 5. Kama inafaa basi utaendelea. Kwa mfano hapa 5 gawanya kwa 5. Okay? Kinyume cha kugawanya ni kuzidisha. Kama namba hiyo itakubali, ukizidisha hiyo namba ikakubali, basi ndio jibu lako. Kwa mfano hapo 5 gawanya kwa 5, yani ni 5 mara ngapi tupate 5? Kiuhalisia 5 mara moja tutapata ngapi? 5. 5 mara moja tutapata ngapi? 5 mara moja tutapata 5. Hapa chini hapo tutaweka alama ya kufanya ya kutoa. 5 kutoa 5 tutapata 0. Hatuandiki 0, tutaweka dash namna hii. Okay? Tutachukua 6 tunaishusha wapi? Hapa chini. 6 gawanya kwa 5. Okay? Una vitu vyako 6. Okay? Tufikiria kwamba huko nje ni watu. Okay? Una matunda labda 6, uwape watu watano. Kila mtu atapata matunda mangapi mangapi? Au unasema 5 mara ngapi sawa sawa na 6. Tunasemaga tunatafuta namba inayokaribia. Ukifanya hesabu rahisi, rahisi unaweza kusema hivi, 1 mara 5 ni 5 na 2 mara 5 ni ngapi? Ni 10. Kwa hiyo hatuwezi kusema hapa tuweke 2, hapana. Tutaweka ngapi? Tutaweka tena ngapi? 1. Ndio namba inayokaribia hii hapa. 1 mara 5 ambayo ni ngapi? Ni 5. Okay? Kwa hiyo hapa tunaweka alama ya kutoa. Kwa nini tunaweka alama ya kutoa? Kwa sababu ndio lengo kwamba 6 gawanya kwa 5 ni 1. Moja utapata 1 mara 5 ni ngapi? Ni 6. 6 kutoa 5 ni ngapi? Tunaweka ngapi? 1. Kwamba waligawana kitu kimoja kimoja. Watu watano waligawana kitu kimoja kimoja, kibaki kimoja.
1 gawanya kwa 5 haiwezekani. Tunashusha hii ngapi? Tunashusha hii 4. 14 gawanya kwa 5. 5 mara ngapi? Sawa sawa 14. Hesabu rahisi, tunaanza kusema hivi kwa mtoto wa darasa la 5, kunakuwa na tebo yako au orodha yako ya kuzidisha pembeni, au unaweza kuitengeneza mwenyewe kwa kusema hivi, 5 mara 1 ni ngapi? Ni 5. Na 5 mara 2 ni ngapi? Ni 10. Na 5 mara 3 ni 10 na ngapi? 15. Je, unafikiri hapa tuweke ngapi? Unasema hivi, okay. 5 mara 1 5, 5 mara 2 10, 5 mara 3 15. Hapa inazidi 15, hatuwezi kuweka kwa sababu inazidi. Namba inayokaribia ni ngapi? Ni hapa 10. Tunasema 5 mara 2, tutaweka hapa ngapi? Tutaweka inaingia mara, tunaweka inaingia mara 2, tutaweka inaingia mara 2, tutaweka inaingia mara 2 ambayo itakuwa ni ngapi? Ni 10. Hii 10 tunatoa hapa. 4 kutoa 0 ni ngapi? Ni 4. Na 1 kutoa 1 inakuwa imeisha, ni kadashi. 4 kutoa 0 ni 4. Nakumbuka tulibaki na 0. Tunaruhusiwa kuweka hapa ngapi? 0. 40 gawanya kwa ngapi? Kwa 5. 5 mara ngapi? Sawa sawa 40. Weka tabo yako. Baada ya tusema 5 mara 3 ni 15. Je, 5 mara 4 ni ngapi? Ni 20. 5 mara 5 ni ngapi? Ni 25. Na 5 mara 6 ni ngapi? Ni 30. Na 5 mara 7 ni ngapi? Ni 35. Na 5 mara 8 ni ngapi? Ni 40. Oh, okay, nimekubali hapa. Kwa hiyo tutaweka ngapi? Tutaweka ngapi? Tutaweka 8. Sawa, hapo tutaweka 8. Na ndio maana kwenye hesabu mtoto anapenda kufanya hesabu ni vizuri akawa ametembea moja kwa moja na karatasi kwa ajili ya rafu ili imsaidie yeye kufanya hesabu vizuri. Sawa, apate sehemu ya kufanyia. Sawa. Kwa hiyo hapa inaingia 8 mara 5 ni ngapi? Ni 40. Tukiweka ama kutoa hapa 0 toa 0 ni 0, 4 toa 4 ni ngapi? Ni 0. Jibu letu ni ngapi? Ni 1128. Kwa hili ndio jibu sahihi. That's the answer. Okay? Ndio nini? Hii ndio jawabu. Tunasemaga hili ndio jawabu. Hili ndio jawabu. Basi tuendelee kufanya hesabu inayofuata. Hesabu inayofuata inasema, hesabu ya pili inasema 5800, okay, 4500, 4500 gawanya kwa ngapi? Kwa 20. Kwa nini nimeweka hii alafu nikaweka na hii? Okay? Kwa sababu hii pia ni alama ya kugawanya. Ukiona hesabu kama hii, ujue hii nayo ni alama ya kugawanya. 4500 gawanya kwa 20. Sawa? 4500, 4500 gawanya kwa ngapi? Gawanya kwa 20. Okay? Tunashauriwa kutenga namba moja moja kuanzia huku hapa upande wa kushoto. 4 gawanya kwa 20. 4 ni chache kuliko 20. 45 gawanya kwa 20. Okay? Fikiria kwamba vitu 45 gawanya kwa ngapi? Kwa 20. Tufanye huku nje ni watu, huku ni vitu labda na matunda. Matunda 45 gawanya kwa watu 20. Okay? Kinyume cha kugawanya na kuzidisha, tuzidishe. Je, tukichukua 20 mara moja tunapata ngapi? 20. Tukichukua 20 mara mbili tutapata ngapi? Tutapata 40. Tukichukua 20 mara tatu tutapata ngapi? Tutapata 60. Hatuna sababu ya kuendelea tena kufanya hesabu hapa. Hatuna sababu ya kuendelea kushuka tena hapa, tunajua kabisa namba inayokaribia itakuwa ni ngapi? Ni hii hapa 40. Sawa, kwamba 20 mara mbili ni ngapi? Ni 40. Wala hatuwezi kuweka tatu kwa sababu itakuwa inazidi. Okay? Sasa hapa itakuwaje? Moja kwa moja tutachukua ngapi? Itaingia mara mbili. 2 mara 0 ni 0 na 2 mara 2 ni ngapi? Ni 4. Hii ndio namba inayokaribia. Sawa? 5 toa 0 ni ngapi? Ni 5. 4 toa 4 ni 0. Hatuandiki 0. 5 gawanya kwa 20. Vitu vyako vitano wape watu 20, vichache havitoshi. Tunashusha hii 0 hapa itakuwa ngapi? 50. Gawanya kwa ngapi? Kwa 20. Muda ule tulisema Muda wetu tulisema 20 mara tatu mara mbili ni ngapi? Ni 40, si ndio? Na 20 mara tatu ni ngapi? Ni 60. Bado tutasema inaingia mara ngapi? Itaingia mara mbili. Sawa? Bado itaingia mara ngapi? Bado itaingia mara mbili ambayo ni 40. Okay? 0 toa 0 0 na 5 toa 4 ni ngapi? Ni 1. 10 gawanya kwa 20. Vitu 10 wape watu 20 ni vichache. Hii hapa sifuri baki tumeshusha hapa. Tunasema 100 gawanya kwa ngapi? Kwa 20. Muda wetu tulisema 20. Tulisema muda ule 20 mara tatu ni ngapi? Ni 60. Je, tukichukua 20 mara 4 ni ngapi? 4 mara 0 0, 4 mara 2 ni 8, 80. Tukichukua 20 mara 5 sawa sawa, 5 mara 0 0, 5 mara 2 ni 10, 100. Okay, wow. Kwa hiyo imeisha hiyo, si ndio? Hapa unakuwa umefanya nini? Umefanya hesabu yako namna hii. Tunasema inaingia mara ngapi? Inaingia mara 5. 5 mara 0 ni 0 na 5 mara 2 ni ngapi? Ni 10. Ukitoa hapa 0 toa 0 imeisha, 0 toa 0 imeisha, 1 toa 1 imeisha. Hizi ndo hatua ambazo itakuwa mtoto afuate anapofanya nini? Anapofanya hesabu. Okay? 6,160 gawanya kwa 10. Okay? 56,100, 56,160 gawanya kwa ngapi? Gawanya kwa 10. Hatua ni zile zile. Sasa nilichokifanya nikatumia hii, ukiona hii alama maana yake nao ni nini? Ni kugawanya, si ndio? This one is division, okay? Kwa hiyo itakuwa ni hii gawanya kwa 10. Tunaanza hapa kutenga namba moja moja. Vitu vitano gawanya kwa 10 havitoshi. Tunakuja hapa vitu 56 na 10 walau inatosha. 56 na 10. Tuje tusema 10 mara ngapi sasa 56? 10 mara ngapi sasa 56? Tukisema 10 mara moja. Oh, 10 mara moja itakuwa ni 10, itakuwa ni 10. Tukisema 10 mara 2 20, 10 mara 3 itakuwa 30, 4 mara 10 itakuwa 40, 5 mara 10 itakuwa 50, 6 mara 10 itakuwa 60. Okay. Kwa hiyo namba inayokaribia hapa itakuwa ni ngapi? Ni 5. 5 mara 0 ni 0, 5 mara 1 ni ngapi? Ni 5, ambayo ni 50. Namba inayokaribia. 6 toa 0 ni ngapi? Ni 6. 5 toa 5 imeisha, hatuandiki chochote. 6 gawanya kwa 10 ni chache, tunashusha hii moja, 61 gawanya kwa 10. Okay? Hapa moja kwa moja ukiona hesabu inaenda yenye sifuri, jue hesabu kwako itakuwa ni rahisi, sawa? Ndio maana mimi hapa nachukua tu, okay, hapa inaingia mara ngapi? Itaingia mara 6, kwa sababu ninajua tu ni 6 nikizidisha na 0 hapa napata 0, ni 6 nikizidisha na 1 hapa napata ngapi? Napata 60. Okay, moja kwa moja inanipa urahisi. 1 toa 0 ni 1, 0 toa 0 imeisha. 1 gawanya kwa 10 haiwezekani, ndogo. Tunafanya nini? Tunashusha kama kawaida ngapi? Hii hapa 6, 16. Hapa 10 mara ngapi sasa? 16. 10 mara ngapi sasa? 16. Moja kwa moja itaingia mara moja, kwa sababu 1 mara 0 hapa ni 0 na 1 mara hapa ni 1. Tukisema 2 itakuwa, tukisema 2 mara 10 itakuwa 20, itakuwa imemzidi huyu hapa, haitakii mzidi. Kwa 6 kutoa 0 ni ngapi? Ni 6. 1 toa 1 ni ngapi? Imeisha. Okay? 6 gawanya kwa 10 haiwezekani, ni ndogo. Tunashusha ngapi? 60. 60 gawanya kwa 10 moja kwa moja itakuwa mara ngapi? Mara 6. 6 mara 0 hapa ni ngapi? Ni 0. 6 mara 1 hapa ni ngapi? Ni 6. Ukitoa hapa imeisha, hapa imeisha. Lengo ujue hatua. Okay? Ukishajua hatua ni kazi ndogo sana kuteremsha mnyororo wa hesabu hata kama kwa namba ni mamilioni. Kwa majina ya Mwalimu Paul Mgaya, basi kusubscribe hii channel ni wajibu wako kwa sababu itakusaidia kwa vipindi ambavyo tutaendelea kuviweka hapo mbeleni. Lakini pia kama umeguswa kwamba hii kipindi unatarajia tuweke hesabu nyingi zaidi na zaidi, mwanao ajifunze au kizazi kijacho kijifunze, unaweza ukachangia kipindi hiki kwa kupitia M-Pesa 0755 75 43 91. Hesabu nyingine nasema hivi, hii ya 4, 625 gawanya kwa y tupate 25. Hii ni ya mafumbo kiasi. Hii ya kugawanya, nasema 625 ugawanye kwa namba ngapi? Jibu lako ameshakupa 25, si ndio? Ehe, tunafanyaje hapo? Darasa langu la 4 au la 5.
625 tugawanye kwa ngapi? Tugawanye kwa y. Jibu tupate ngapi? Jibu tupate 25. Sawa, jibu tupate 25. Nimeshakwambia hii nayo ni nini? Hii nayo ni gawanya. Hesabu yetu inaturuhusu kwamba hivi tutazidisha kwa y na hapa tutazidisha kwa nini? Kwa y. Y na y huku inaisha, tutabaki na 625 sawa sawa na ngapi? Na 25 mara y utapata ngapi? 25y. Ili kupata y tutagawanya kwa 25, tutagawanya kwa ngapi? Kwa 25. Hesabu yetu hii hapo itakuwa ikae hivi. Kwa hiyo itakuwa 625 tugawanye kwa ngapi? Kwa 25. Tunaanza hapa 6 gawanya kwa 25 haiwezekani. Hii 62 gawanya kwa 25 iingie mara ngapi? Iingie mara 25. Tukisema 25 mara 2 mara moja ni 25, 25 mara 2 ni 50, 25 mara 3 ni 75. Kwa hiyo iingie mara 2 ndio namba inayokaribia. 2 mara 25, 2 mara 5 hapa ni 10, 2 mara 2 hapa ni ngapi? Ni 4, na ile moja inakuwa ngapi? Itakuwa 5. Ukitoa 2 toa 0 ni ngapi? Ni 2, na 6 toa 5 ni ngapi? Ni 1. 12 gawanya kwa 25 ni ndogo, tunashusha ngapi? Tunashusha 5. Sawa, tuanze. Tulisema kwa 2 50, ukienda kwa 4 maana yake itakuwa 100. Ikienda mara 5, 5 mara 5 25, na 5 mara 2 ni 10, na ile tulishika ngapi? 5 mara 5 25, tulishika 2. 5 mara 2 ni 10, na itakuwa 10 na ngapi? 12. Kwa hiyo jibu letu y itakuwa sawa sawa na 20 na ngapi? Na 25. Hapa unakuwa umefanya nini? Umefinito, umemaliza namna hii. Okay? Hesabu yetu imeenda kwa staili hii hapa. Hesabu yetu ya mwisho inasema 400, hii hapa inasema 489 gawanya kwa 3 sawa na ngapi? 489 gawanya kwa 3 sawa na ngapi? 489 gawanya kwa ngapi? Gawanya kwa 3 sawa na ngapi? 4 gawanya kwa 3. 4 gawanya kwa 3 ni ngapi? Inatosha. Vitu vinne wapo watu watatu, kila mtu anapata kimoja kimoja. Sawa, moja mara tatu ni ngapi? Ni 3. Kilichobaki nafanya nini? Natoa 4 toa 3 ni ngapi? Ni 1. Kila mtu atapata kimoja kimoja na kubaki kimoja. Tunashusha ngapi? Hii 8, ili vitu 18 gawanya kwa 3. Je, tuchukua 3 mara 2 ni ngapi? 6. 3 mara 3 ni ngapi? 9. 3 mara 4 sawa sawa 12. 3 mara 5 ni 15. Na 3 mara 6 ni 18. Kwa moja kwa moja hapa tutapata ngapi? Ni 6. 6 mara 3 ni 10 na ngapi? 18, si ndio? 18. Kwa kama 18, kama 18 maana yake tunatoa 8 toa 8 imeisha, 1 toa 1 imeisha. Ibaki 9 hapa juu, tuna chini tunaiteremsha hapa 9 na 3. 3 mara ngapi? Sawa sawa 9 ni 3 mara 3 ni ngapi? Ni 9. Kama mnakumbuka tulifanya hesabu yetu hapa, tukitoa tunafanya jibu linakuwa 163. Basi usikose kusubscribe hii channel kama unapenda tangazo, basi usikose kusupport tangazo hilo hapo. Asante sana, mimi naitwa Mwalimu Paul Mgaya.